Tumeziona, tumezisoma, tumezisikia. Wewe ndio umepotea, wewe ndiye umetupa wakati wako katika anasa na mambo ya uharibifu ya hapa duniani yasiyo na faida. Na ndiyo siku ya leo tumekuja kukunenea Injili ya Bwana Yesu Kristo ili ubadilike na ili mzee utoke katika anasa ya ulimwengu ambazo mwisho wake ni uharibifu, na ili mama utoke katika njia ambayo ni anasa za dunia. Mlango ni mwembamba na njia ni nyembamba, mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, na watu wanapenda hiyo njia, maana hiyo njia pana watu wataiendea wakiwa na mizigo, lakini mlango mwembamba hakuna mzigo utakaopitia. Watu wa Kibera, ndugu zangu, dada zangu, mlango wa kuingia katika uzima wa milele ni mwembamba, na ukiwa na mzigo utakwama, ndugu yangu, ni lazima utakwama. Kwa hivyo ni vyema uvue mizigo yote ya dhambi uiweke chini. Kila mzigo ambao umekulemea uvue siku ya leo, ili usije ukakwama pale mlangoni wa kuingia mbinguni, maana wengi watakwama pale. Haleluya! Yesu akasema ya kwamba enyi mliolemewa na mizigo, njooni kwangu nami nitawapumzisha. Kwa nini Yesu Kristo anasema hivyo? Maana mlango ni mwembamba, hakuna dhambi itakayopitia huyo mlango. Haleluya! Mashoga watakwama, wachawi watakwama, washerati watakwama, wavyamiba watakwama pale kwa yule mlango, maana hiyo ni dhambi na imekulemea, umeibeba kama mzigo, na usipoweka chini ya dhambi, ndugu yangu, itakuwa kikwazo. Hakuna kikwazo kingine ambacho kitakwaza wengi kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kikwazo tu ni dhambi, na Yesu Kristo ana msamaha wa dhambi. Ndugu yangu, wewe ndio utakwazwa na hiyo dhambi. Unaona ikiwa dogo, hiyo dhambi unasema kuwa na mke hapa, kuwa na mke pale, hata nikuwa na hekima, mipango ya kando, haribu ndoa za wenyewe, mambo ingine. Ndugu yangu, hiyo dhambi unasema ni hekima, itakukwaza na itakuwa mzigo na utakwama kuingia katika ufalme wa mbinguni. Ni wakati wa kuamuka. Hizi ni nyakati za mwisho, ni nyakati za hatari. Watu wa Kibera, wacheni tusimame na ufalme ambao tutakaoenda. Ndugu yangu, hapa duniani hakuna maskani ya kudumu. Tajiri alikuwa hapa duniani, alikuwa ni mtu wa kuheshimiwa, alikuwa na mali, alikuwa na pesa, lakini akiwa na hizo zote hakuwa anajuana na Bwana Yesu Kristo. Saa hii neno linasema tajiri wa Lazaro analia kuzimu. Tajiri wa Lazaro anaitisha tone la maji ili ulimi wake uburudishwe. Hebu jiulize, mtu alikuwa duniani ni wa kuheshimiwa, alikuwa duniani na mali nyingi na pesa nyingi, lakini kumalizia kwake alimalizia kuzimu. Kwa sababu ya nini? Alikataa kuyavua matendo ya giza, alikataa kumwamini Yesu Kristo, na ndiyo siku ya leo anaangamia kuzimu. Ndugu yangu, siku ya leo ni wakati wa kubadilika. Neno limesema ya kwamba tafuteni Mungu maadamu anapatikana, mwiteni Mungu maadamu yu karibu. Na mtu mbaya aache njia yake, na Mungu atamrehemu. Watu wa Kibera, wakubwa kwa ndogo, wazee kwa vijana, neno la Mungu linasema hata kuna wao watalani matumbo za mama yao. Kuna watu watalani matumbo za mama yao. Wewe unaodumu kwa anasa, wewe unasema ya kwamba mimi wakati wangu niko naye ni mwingi, sitaokoka leo, sitabadilika leo, lakini pale ziwa la moto kuna watu na ambao watakaolaani matumbo za mama yao wakisema heri singezaliwa. Unasema heri ungezaliwa, na ulikuwa na muda na wakati wa kutubu dhambi zako. Ulikuwa muda na wakati wa kutubu ya ushoga, ulikuwa muda na wakati wa kutubu kuavya mimba.
Kama vile wanavya mimba wakisema ya kwamba Mungu ataelewa, nimepata mimba kimakosa. Ni wapi Mungu atashirikiana na wauaji? Maana wengi wanaavya mimba wakisema Mungu ataelewa, si niliavya mimba kimakosa. Hapana, usipotubu ndugu yangu, usipotubu dada yangu, hiyo ni dhambi kubwa. Hata mtoto amepata mimba akiwa na miaka 10, Mungu ataelewa. Mtoto wako alipata mimba akiwa mdogo. Hiyo ni dhambi ndugu yangu, hiyo ni dhambi dada yangu. Heri kubadilika na ubadilishe mtoto wako pale katika hukumu, wakubwa kwa wadogo, haijalishi kama umepata mimba akiwa mdogo. Ndugu yangu, ukimuavya mimba ni dhambi. Kwa hivyo acha haya mambo wengi wanasema. Ni wakati wa kutubu na kubadilika, ni wakati wa kumrudia Bwana wetu Yesu Kristo.